Haya DJ.
Viongozi wote hamjambo. Kwa majina najulikana kama Roslyn Alionya, the chairperson of Young Captains under the ODM Women League. Bana beru mudo, bana beru mudo, murembe, murembe bosi. Esie kama mwana Mluhya, niko hapa na niko na machozi kubwa sana kama GenZ wa hii chama. Kwa sababu itakuwaje tu hii mkutano ya Kakamega ndio viongozi wawili wanapimana nguvu. Mimi kama kijana mdogo wa chama nitasema nini? Honde vange ndiko Abaluhya khulatirana nyinga shina khube shindu shilala. Nauliza hii swali kwa sababu mimi ningali mdogo, tutazidi kupigana hadi lini? Ni sawa sawa. Cha pili, sisi kama GenZ, kitambo tulikuwa tunasema sisi tuko partyless, kitambo tulikuwa tunasema sisi tuko leaderless, lakini mkituona hapa sisi ni GenZ wa chama. Young Captains oye! Young Captains oye! Wengine wako pale nyuma, tunajaribu kuleta vijana wadogo katika chama. Na sisi kama Young Captains wa chama tumesema hatuko partyless tena, tuko na chama inaitwa ODM. Na sisi kama GenZ tutaendelea kusaidia viongozi wote walio hapa kuensure that tunalinda ground. Young Captains, linda ground. Young Captains. Na niseme hivi jambo la mwisho, nimeona vijana wengi sana including our young captains there. Kama wewe ni kijana uko hapa unaimba two term ama one term na hauna kura, shenzi kabisa. Nataka kukaribisha kijana mmoja aweze kuongelelea vijana wa Kakamega in 1 minute.
ODM. ODM. Aya, kwa majina naitwa Florence. We bless the Lord for this opportunity. Thank you, the host governor, host guests, for this opportunity. Thank you, Mama Wanga, for recognizing the young captain. And we as the young captain, tuko na neno na the governor, we want to meet you. We have a structured organization. We have a leadership structure. Number two, we have issues. Kama GenZ tuko na issues. Si tuko na issues GenZ? Wengine tuko na issues gani? Tuko hatujalipa rent, wengine tuko na stress tumeachwa, wengine hatuna pesa. ODM. Aya, we want mentorship programs for GenZs because we have some mental issues. Number last, another thing, take note. We have free condoms. Why don't we have free sanitary towels? Huh? Which one is more important? Condoms ama sanitary towel? Gani? Kindly think about it, our leaders. Thank you.
Asante sana. Na acha nichukue fursa hii kumshukuru Mama Gladys Wanga kwa sababu ni yeye ametushikilia mkono kama wasichana wadogo wa chama. Inamaanisha, asante sana, inamaanisha in the next 20 years kuna wasichana hapa na kuna wasichana pale watakuwa kama Gladys Wanga. Si ni kweli? Si kweli? Na tuna challenge, asante, tuna challenge wale female leaders wa chama, especially the nominated leaders. You have been given a position, use it to also mentor others like our chair lady is mentoring us. Thank you very much.
Tupigie makofi Young Captains. Thank you Roslyn and your team kwa kazi nzuri hii.
Leta wa mzungu mwana mukatu ikhale nende Pius Wafula mwana.
Sasa ODM wamesema wako na matakwa mengi, si ndio? Sio mambo, wamesema matakwa mengi, mahitaji mengi yanapaswa kusikizwa.
Sasa katika hiyo mood ya mayouth, ningependa kuita youth leader wetu hapa Kakamega, Ernest, dakika moja. Alafu kijana John Mukoya another 1 minute kwa sababu anatoka Kakamega County, alafu tutaenda kwa minority leader wetu Mheshimiwa Junet Mohamed.
ODM. ODM. Vijana mko tayari kulinda ground? Vijana mko tayari kusimama na party leader? Vijana mko tayari kusimama na chairperson wa Kakamega? Vijana mko tayari kusimama na KEA? Sasa party leader, sisi tuko na jambo moja ambayo tunataka tukwambie. Kitu yenye tunataka.